Itself, Ethiopian Airlines, Kenya Commercial Bank, Equity Bank, Cinemax, Mombasa Mall, Canon Motors, Kushi Motors, Ajab, the Tour Operators Association, Aquel Water, Yakuza Riders, and Diego Taxis, who have all been instrumental on this. So yes, congratulations once again to the Tourism Council. Congratulations to the department on making this happen. And a big thank you to all the sponsors who have been able to get this to be done. And we hope that the people will be able to reciprocate and to our sponsors as the sponsors have reciprocated to promoting Mombasa as a preferred destination. Any questions?
Governor, maybe unaweza Kiswahili alafu tuambie pia your expectations from this event.
Kutakuwa na kama tunavyofahamu ya kuwa wiki nzima ya kusherekea masala ya utalii ni wiki hii. Mombasa ndio ambao kwamba ndio palipoweza kuchaguliwa bora zaidi. Pwani nzima kutakuwa na sherehe tofauti tofauti, lakini sisi kama kaunti ya Mombasa leo hii kutakuwa kuna masomo ya wale walioweza kushinda mashindano ya tuktuk mwaka jana, wataweza kupatiwa masomo ya ziada pale Swahili Port walikuwa 30. Kesho tunatarajia ndege kutoka nje ya Kenya, tunatarajia tatu, Ethiopian Airlines, Fly Dubai na vile vile Kenya Airways yenyewe. Na tunavyoongea Fly Dubai pia tayari imeweza kupatiwa ndege zaidi za kuweza kuja Mombasa. Kama mnafahamu ya kuwa kilio chetu siku zote kimekuwa ya kuwa ni lazima tuweze kuwa na ndege za moja kwa moja kutoka nje kuingia hapa Mombasa. Zikiweza kuingia Mombasa, haipanui Mombasa peke yake, bali inapanua eneo zima la pwani, kwa sababu watalii inakuwa ni rahisi kwenda Taita, watalii inakuwa rahisi kwenda Malindi, Kilifi, watalii inakuwa rahisi wao kwenda katika maeneo ya Diani, watalii inakuwa ni rahisi pia vile vile kufika katika maeneo ya Lamu na Tana River vile vile. Siku ya Ijumaa kutakuwa na usafi katika bahari zetu. Tutakuwa katika public beach. Jumamosi kutakuwa kuna walk, yani kusherekea tu, tutatembea kutoka hapa hadi katika eneo la Mama Ngina. Siku ya Jumapili vile vile kutakuwa na mashindano ya tuktuk kutoka hapa na tuktuk 50 ambazo kwamba washaweza kuangaliwa na kujulikana kwa hawatoweza kuleta athari yoyote, na wameelezewa sheria vile zitakavyokuwa. Zitaanza hapa na kuelekea mpaka Mama Ngina, na baadaye kutakuwa na maonesho ya magari, yani ile drift, jambo ambalo kwamba linafanyika katika dunia nzima. Na wakati haya yote yanaendelea kuanzia leo hadi Jumapili, kutakuwa na mapochopocho tofauti na pia vile vile kuweza kuonesha utamaduni wetu katika eneo la Mama Ngina, jambo ambalo kwamba tunaliita fishmish. Mambo ya samaki na mambo ya mishikaki ni mambo yetu haya ya Mombasa.
Na tija za hafla hii as a county in terms of tourism, unatarajia nini sasa in terms of maybe numbers?
Kwanza hesabu zetu zimeweza kupanda. Tumeona ongezeko wa watalii, lakini tuna imani ya kuwa bado kuna nafasi zaidi ya watalii kuweza kuingia zaidi katika maeneo yetu. Na hii si kusherehekea peke yake, bali kuweza tu kukumbusha eneo letu lina yapi na yapi ya kuweza kuwapatia watu ambao wenye kuja kutoka sehemu za nje.
Last question. What is that unique thing ambayo unaweza kufanya mtu atoke kama mtu aliko aje Mombasa?
Mombasa yenyewe ni unique thing for someone to be able to come. When was the last time you went to the Fort Jesus?
Juzi tu.
Ah, okay.
Monday.
Kulikuwa kuna press release nini? Mombasa in itself is a unique destination. We have everything that is required here. Mombasa is unique in the sense that we can be able to have what is called business tourism. People who are in the logistics sector, when they come in as well, they spend, they're the tourists. We have those that can be able to come in because of historic and cultural tourism. We have the The old town, we have the fort, and we have many other. Mombasa as well is a destination where people can be able to enjoy our beautiful beaches. And of course, Mombasa is the preferred destination because of our geographic location. Pahali tulipo sisi kama county inakuwa ni rahisi mtu yoyote kuweza kufika hapa na akaamua hapa peke yake ndo mtu anaweza kulala Mombasa, ainuke alfajiri anywe chai na apate breakfast, aende kwenda kuoga na dolphins, na kutoka hapo anaenda sehemu nyingine anaangalia ukienda pande za Taita utaangalia ndovu na uregee hapa hapa uweze kuingia katika dau uweze kupata sunset cruise. So there's a lot.
Your Excellency, this is Peter from Kenya News Today. There was a hashtag of Tembea Mombasa. Now with Mombasa City hosting this United Nations.
There was a hashtag for?
Now there was a hashtag back then of Tembea Mombasa, which was quite good. Now in line of Mombasa City hosting this event, how does it go with the previous hashtag? Now with the opportunity of hosting this event.
That particular hashtag and many other hashtags have been very, very instrumental. I want to thank all the young people, preferably mostly the young people who are in the social media scene of selling Mombasa as Mombasa is actually meant to be sold. True patriotism. And we anticipate and expect that we're going to be able to see way more this year.
Now we are exploring Mombasa.
And this year, of course, the hashtag is Explore Mombasa. Thank you very much. Asanteni sana.
You want to talk about the tourist unit that we are unveiling?
Yes. Kuna jambo jingine ambalo kwamba tumeamua kulifanya katika inspectorate yetu. Kama vile tunavyofanya kazi, tuko na tourism police ambayo kwamba ni ya serikali kuu. Pia katika inspectorate yetu kutakuwa na unit maalum ambayo kwamba itakuwa ni inspectorate unit ambayo itakuwa ni ya watalii. It is important as well for us to equally allow people, and it is not just an issue of just security alone, but also to be able to guide people and do what needs to be done. So that is also going to be unveiled. It is something that the county government has opted to do. Now amepelekwa training on various ways to engage in those who are tourists, so that kesho tukiwa kuna meli inakuja, tuko na watu wetu ambao kwamba watakuwa ni scouts for Mombasa, kukiwa kuna ndege ambazo kwamba zinaingia kutoka nje. So as we are pushing, we also need to be able to push the narrative down on the ground as well.
Thank you for that.
Asanteni sana. Taniekei.